Waliotangulia makaburini, bimaana mashekhe zetu wamefanya makubwa sana na walikuwa na tabia njema, na ukitazama walivyoviacha leo vina historia kubwa sana. Tukitazama marehemu Sheikh Yusuf Mahmud alifanya makubwa, Mungu amteremshie nuru na baraka katika kaburi lake. Tukitazama Sheikh Hamza Chongera pia naye kafanya makubwa, Mungu amteremshie nuru na baraka katika kaburi lake. Tukienda mbali mpaka Kinama, msikiti ule ambao tunauona wa barabara ya 8 pale alikuwepo marehemu pia naye amefanya makubwa kwa ajili ya Uislamu. Tabia tunarejea kwenu mashekhe zetu, wake wa hawa mashekhe, kwa nini hatuoni kwamba wanaendelea kimaendeleo, kimaisha pia?
Naam. Swali lako ni zuri sana shekhe wetu Sheikh Hamza Mahani. Ni kwamba mashekhe wetu hawa ambao Mwenyezi Mungu amewachukua, Allah warehemu, ambao aliwataja Sheikh Yusuf rahimahullah, tusoma kwake sisi,
Naam.
Sheikh Abubakar Ali Sungura, sheikh wakubwa hao, Sheikh Hamza na wengine wote, Mwenyezi Mungu aweze kuwarehemu. Swala linakuja ni pale waliacha familia nyuma.
Ndio.
Hizi familia ni vipi? Mbona hatutaki kujua wanaendelea vipi? Ni kama kweli umenichoma mshale ndani ya roho yangu, kwani mimi ni walimu zangu wote hao. Na ni kama suala ambalo uliweza kunituma niweze kulifikisha ukubwani, tukianzia katika namba moja ambaye ni mufti wetu Sheikh Shaban Ali, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na ampe nguvu ya kutumikia jamii hii.
Naam. Naam.
Pia na kiongozi wetu ambaye ni kadhi wa Islam Sheikh Hassan Nyamwiru, pia na yeye Mwenyezi Mungu aweze kumpa nguvu na kuweza ili aweze kutumikia jamii.
Naam.
Pia ni suala linamwelekea kiongozi wa maimamu ambaye ni Mwalimu Abduhu John kwa mustawa wa nchi nzima, pia na Sheikh Jamali Nabaki kwa mustawa wa Bujumbura nzima.
Naam.
Ni suala ambalo umelitoa, siwezi kulitolea majibu, lakini nitalifikisha kwenye ngazi husika waweze kulifanyia kazi, na unashukuriwa sana kuweza kutushtua jambo hilo, ni jambo la huzuni kabisa. Shukran Sheikh.
Amin, amin. Mimi ni kwa sababu kulileta hilo Al Huda TV inakutana na matukio, unajua shekhe, inaumiza kwa kuona kwamba mna baraza la mashekhe ambalo tafsiri yake ndio tabia njema, mnatuelekeza mimbari mbalimbali, tunaona hutuba zenu, maendeleo yenu, lakini wake wa mashekhe waliotangulia, shekhe, ukiona maisha yao, ukiona watoto wao, Allahu Akbar. Kuna wengine hata watoto zao hawasomi. Unamtazama huyu ndo mtoto ambao unaangalia baba yake alipambana kwa ajili ya kusimamia msikiti. Baba yake alifanya makubwa sana ili kuhakikisha kwamba Uislamu tumefikia hapa kwa juhudi zake. Mimi nitaomba hilo pia nyinyi kama mashekh pia na namna masheikh wote na baraza namna mlivyolitaja, tutarudi tena kulikumbusha hili ili mpaka tuone hili jambo limefanyika na wao wajifariji waone kwamba nyinyi mlikuwa mnatembea nao, mlikuwa marafiki zao, ili na wao wahisi kwamba tungaliki na wazazi.
Al Huda, mwongozo wa jamii.